Wewe nimekwambia wewe mjui yule. Wewe mjui yule.
Ndiyo, simjui na sitaki kumjua.
Ah, mama.
Kwa nilivyowakuta mnajibizana hapo, mkiendelea hivyo ndoa hamna.
Hakuna haja ya maneno mengi. Milioni 650 ukabidhiwe seva yenye footage ya hoteli nzima.
Wewe sio wa kuleta bonge nyanya ajamuue mwanangu, amdhuru mwanangu. Naomba uondoke na kwenda ndani, nikikukuta pa nje utanielewa vibaya.
Hebu niambie, ni nani aliyekupa ujauzito?
Ni Zaki.
Ha?
Sasa wewe unanipita na maana unione ama nini?
Babu vipi?
Umeenda kumwambia nini bi mkubwa lakini?
Yeye kwani amekwambia nini?
Pete unakuwaje wewe? Hivi unakaa unaweza ukajiongeza kabisa.
Oya, oya.
Unatakiwa utafakari kitu gani hiki na kifikisha mahali fulani, hiki hakipaswi kukifikisha.
Oya, nisikilize kwanza mshikaji wangu. Kwanza jambo la kwanza, mume niletea ugeni.
Ugeni upi?
Ile bakola nini mimi hapa kwangu umemleta?
Unasemaje?
Wewe umemleta hapa nini kwangu?
Babu, hilo ni swali kweli la kuniuliza mimi? Katika situation hii ambayo imefikia mpaka sasa hivi, au unategemea nifanye nini?
Ehe.
Kila kitu kinachoendelea unakifahamu.
Abduli. Haya, kilikutuma kitu gani na ulikuwa na tatizo gani? Wewe kukaa na mwanamke wangu na kumwambia ni kwamba vitu ambavyo tumefanya mimi na wewe. Kwa nini ulifikia ni kumwambia hivyo? Ilikutuma?
Wakati mtu ananiaccuse mimi, listen, yeye alikuwa ananiaccuse mimi nataka nikufanyie kitu kibaya, ikabidi nimueleze ukweli ili mradi aweze kufahamu.
Ufanyeje? Kwa nini umwambie?
Kwa sababu unataka kunitengenezea mimi chuki. Aya, umeshatengeneza chuki sasa hivi. Bahati nzuri tu mke wako ameweza kunielewa, lakini umeweza tena kunitengenezea chuki kwa bi mkubwa, kwa mama.
Bana, sikiliza mwanangu.
Kwa unataka mimi, subiri kwanza, utakwenda kokote, subiri kwanza.
Ah, wewe achana na mimi. Wewe achana na mimi.
Nisikilize.
Wewe oya babu.
Umeshatengeneza mimi chuki sasa hivi hadi kwa mama unajua.
Wewe achana na mimi.
Mama anaona mimi. Nisikilize.
Oya babu.
Peti.
Sikiliza Abduli mwanangu. Mimi na wewe tulifanya issue na tukagawana pasu kwa pasu.
Kwa hiyo
Na hela yako wewe ulikula bata. Kwa hiyo sasa hivi naona wewe kama unaletea itikadi za kunionea wivu nini, si ndio?
mimi nakuonea wivu.
Unanionea wivu babu.
Mimi nakuonea wivu.
Unanionea wivu. Alafu sikiza nakwambia.
Ndugu yangu, mimi nakuonea wivu.
Achana na mimi mwanangu. Kila mtu ashakula chake, fanya mambo yako. Peti. Wewe Peti wewe. Peti.
Peti.
La. Nimefika.
Naomba nikabidhi simu. Hizi simu. Unaongea nani? Unaongea nani?
Huyu nani bwana? Jamaa.
Yaani umekuja humu ndani ya ndani watoe nje kwa sababu gani? Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Wewe mimi nakula ndafu humu ndani, alafu bosi nakuja kumpa matokeo tu kama nishamaliza na wewe. Yaani wewe huwezi kuja humu ndani ushike simu wapigie watu tu information za humu ndani. Lengo lako nini?
Naona kuna watu wanaendelea kunifuatilia sana. Lakini nyinyi mna mbinu zenu za kujua mtu yuko wapi kwa kupitia njia ya simu.
Ni kweli, lakini kwa sasa hivi sihitaji kushirikisha watu wengine katika hili. Nataka nilifanye mimi mwenyewe. Nataka nimalizane naye kabisa. Hata ikiwezekana kituoni iende maiti.
Mkuu, naomba hili jambo yasije yakajitokeza makosa ya aina yoyote ile. Jitahidi sana utumie sana akili.
Kobanga.
Pumbavu mmoja bosi huyo. Nimemkuta hapa anapigia mtu simu anaanza kuongea vitu vya ajabu ajabu bwana. Ana deal, anatengeneza deal, anamwambia mtu kwamba ukishafika wewe hapa, ukishakuwa naye nani karibu, ampigie simu ampe taarifa kamili. Sasa design gani za watu kama wanaingia ndani huko? Usimshenzi huyu.
Zaki. Zaki. Unanisaliti?
Hamna bosi. Unajua bosi anachosema bwana ni kweli, lakini mimi huyo mtu mloko anazungumza naye mimi ananidai bosi. Sasa nikamwambia bwana bosi wangu mimi bado hajafika ndugu yangu. Ngoja bosi akifika mimi akinipa hela mimi nakutoa. Sasa jamaa ananidai hela mimi ananisumbua, mimi nadaiwa mwenzenu. Sasa jamaa ndo anaanza kuniarrest hapa na nini. Sio poa brother hivyo. Kwa Mungu tena nakwambia brother.
Anyway, Toshi. Achana naye, unajua na mambo ya kitoto sana huyo. Sasa kama unadaiwa, kwa nini hukunieleza mapema? Mpaka unaanza kukaa peke yako peke yako unapiga simu, angekuumiza huyo.
Kanipiga sana ngumi, yani shua kanipiga ngumi nyingi tu jamaa yani.
Wewe hujapigwa pumbavu.
Umeyataka sasa.
Umepigwa au umeguswa guswa tu hapo?
Umegusa ngumi kali namna hiyo umegusa.
Funga domo. Shika simu yako.
Wakati mwingine huwa unatoa taarifa hizo mapema. Msamehe tu, ana mambo ya kitoto sana.
Kwa hiyo nataka kuniambia ndani ya siku 3 kesi imeisha. Kwa hiyo wiki inayofuata na mimi nitakuwa nimeshapata mpunga wangu, na wewe nitakutia chako.
Hapo tutakuwa tunakwenda sawa.
Ila jitahidi, Daniel anahitaji awekewe ulinzi wa hali ya juu. Ninavyomjua Kambona kwa akili zake, atamtafuta Daniel kwa ajili ya kumuua. Kwa hiyo hilo kuwa nalo makini sana.
Kobanga, ndani ya siku 3 Rebeka akafungwa maisha. Kabla siku 3 Kambona kakamatwa. Wasiwasi wako wa nini? Ondoa mashaka. Sawa?
Yes, hapo nimekubali. Mimi naamini kazi itaenda vizuri kama tulivyopanga.
Hawa mabwana amepania sana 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 kumfunga Rebeka. Kabisa. Hapa nilipo akili yangu haifanyi kazi. Yaani na tafakari nitafanyaje nipate zile seva.
Ya, nipe chance nijaribu kufanya kitu.
Hello?
Michelle ameshamtaja aliyempa ujauzito.
What? Okay, sasa sikiliza. Mtoe huko aliko, mpeleke chumbani.
Sawa.
Mimi nakuja sasa hivi hapo. Ili swala sio la kuzungumzia kwenye simu. Sawa. Zaki.
Haya bosi.
Michelle amemtaja yule mbwa ambaye amempa ujauzito.
Nani? Nani huyo?
Tulia Zaki. Una wasiwasi gani? Utaona show yangu.
Kwa hiyo huyo Michelle bosi kwani yuko wapi?
Zaki, wakati mwingine unakuwa mjinga sana. Nimeshajua lengo lako. Nikuelekeze alipo kusudi ukimuona hivi umuonee huruma, ukamwombee msamaha.
Hapa wala.
Lakini siku hizi wewe umekuwa muoga muoga, yani una huruma huruma tu. Eh? Anyway, Toshi. Hebu nipe mpango wako.
Siwezi kuongea mbele ya jitu kama hili. Unaongea mambo yetu asikie bwege.
Anyway, fanya hivi. Wewe tengeneza huo mpango wako vizuri. Sawa? Weka kila kitu sawa, alafu utakuja kunipa taarifa. Wacha mimi na huyu bwana tuende kwa huyu binti tukamsikilize. Ili tutajie huyu mbwa ambaye amempa ujauzito.
Bosi, sasa kwa nini mimi nisiende mahakamani kusikiliza ile kesi?
Umeona lilivyo na akili wakati mwingine.
Anatuigizia tu hapa.
Haya. Kila mmoja amejua majukumu yake.
Albert. Albert. Unaendeleaje sasa hivi?
Kidogo najisikia vizuri, lakini bado jeraha linaniuma sana.
I say pole sana.
Asante.
Usijali, Mungu atakusaidia Albert.
Nashukuru sana.
Mungu atakusaidia. Kwa hatua hiyo uliofika kidogo tunaona nuru. Unajua mara nyingi ugonjwa unaingia kwa haraka, lakini kuweza kurecover afya yako inachukua slow slow. Kwa hatua hii ambayo umefika sasa hivi hakuna hatari tena dhidi ya maisha yako. Sawa? Mungu atakusaidia.
Nashukuru. Lakini wewe ulikuja asubuhi ya
Kuja asubuhi na Kali.
Kari,
Kali ni mkeo.
mke wangu mimi.
Albert bwana, Kali ni mke wako, nikuja naye asubuhi.
Simjui Kari mimi.
Ndio bwana. Kuja naye asubuhi sasa hivi kuna majukumu kidogo ya kikazi imembana, kwa hiyo nikaona mimi nije kukuona mchana huu. Ya bwana, mwambie umkumbuke Kali.
Sikumbuki chochote.
By the way, yeye ndo siku ile usiku ulikuwa umejeruhiwa alikuleta hapa na mama yake hapa hospitali.
Okay. Jeraha linauma.
Hapo pole pole. Usijali, pole pole. Utapata afadhali. Sasa usikishike hicho kidonda, unajua unakitonesha. Naelewa naumia, lakini vumilia tu. Kwa hapo ulikofika, muda mchache nafikiri hospitali inaweza kukurelease. Sasa kuna jambo moja nitaka niongee na wewe. Nitaka nijue siku ile ya tukio kitu gani ambacho unakumbuka?
No, sikumbuki chochote.
Eh?
Sikumbuki kitu chochote.
Mimi nafikiri huna haja ya kulazimisha sana fikra yako kuweza kukumbuka kile kilichotokea kwa sasa hivi, kwa sababu unavyoweza kulazimisha fikra yako kurudisha kumbukumbu nyuma, ndivyo ambavyo una traumatize misuli ya kichwa, sawa eh? Kwa hiyo relax kidogo, kwa sababu ni muda wako mzuri zaidi wa kupumzika, si ndivyo? Na kwa namna hiyo basi unaweza ukakumbuka zaidi kwa mlolongo ulio rasmi, sawa kiongozi? Samahani sana, nina dawa ambazo zinatakiwa huyu mgonjwa apewe kwa wakati huu, sawa?
Na mimi nilikuwa nafikiri sawa, lakini nilikuwa namuona kama angeweza kusaidia kidogo.
Ah, no, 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 no. Yaani ili ku maintain ile rotation, kwa sababu anakunywa TDS mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo tangu alipokunywa jana usiku, ina maana anatakiwa anywe dozi nyingine muda huu, na zimeshaisha kwenye stock yake, na ndio maana nimekuja kidogo.
Dokta, unajua sielewi. Yaani sijui hospitali yenu ni hospitali aina gani? Yaani sijui. Kwa sababu dokta, tulikuwepo hapa asubuhi. Unaponiambia mgonjwa wetu alipata dawa za asubuhi, mchana hajapata, kwamba ulikuwa unatusubiri sisi tueleze hizo dawa zipatikane. Hiyo ni sawa kweli? What if mimi singekuja sasa hivi kumwangalia mgonjwa wangu, nani angemnunulia mgonjwa dawa?
Mara nyingi ward round tunapopita na manesi asubuhi, then later on manesi wanakuwa wanafanya follow up. Kwa hiyo nafikiri kwa kuwa taarifa nimeshaipata na nimekuja, kwa sababu wakati bado hujafika wa dawa, na ndio maana imebidi nikueleze kwamba muda huu inatakiwa apate hiyo dawa. Kwa hiyo ningekuomba taratibu tu pasipo kudisturb utaratibu wa mgonjwa pia wa hali alionayo, naomba kidogo tukae pembeni kuambie dawa ambazo anatakiwa apewe ili niweze kumnunulia.
Sawa, lakini sio utaratibu mzuri. Kama hospitali na kama wewe dokta wa hapa, lazima ubadilishe utaratibu.
Nashukuru sana.
Hatuwezi kwenda namna hii. Mnahatarisha maisha ya wagonjwa.
Ndio. Tena ndo anasema wewe umetoroka na uwezi ukarudi tena. Tena ndo yeye ambaye alikusukumiza siku ile.
What? Hey. Zaki ndo alinisukuma siku ile? No, no, no. Can't believe that. No. Siamini. Ha?
Ni Zaki. Alikuwa mtu pekee ndo ambaye kwa alinisaidia kwenye kila kitu muda ambao ulikuwa umeondoka. Ni Zaki.
Mimi nimekuhamisha huko kwa sababu ya huruma zangu tu. Kambona anatafutwa na polisi na kwa kisha mkamata atafungwa kifungo cha maisha. Na wewe huwezi kurudi pale kwa sababu askari wanaweza wakakukamata na wewe ili uweze kupata information zaidi kuhusu Kambona. Kwa hiyo uendelee kukaa hapa, nafikiri utaenjoy. Kama unaona hapa kufai, unataka kurudi, basi sawa. Lakini lolote litakalotokea,
Hapana. Ha? Na Kambona sasa yuko wapi?
Kambona hata namba ya simu yenyewe amebadilisha. Mimi amenipa namba ambayo namba mpya, na amenipa hiyo kwa sababu ya kumpa taarifa tu kuhusiana na askari wanavyozidi kumfuatilia. Sawa.
Sasa hatuulizi mimi na mtoto. Au anasemaje? Yaani ukiwa unaongea naye.
Mimi sitaki kuwagombanisha bwana.
Seriously. At the end, hata usiposema kama ukweli utakuwepo ni utakuwepo tu. It's better uniambie Ali ili nijue nini nafanya. Sasa huko kunigombanisha kuto kunigombanisha ni mimi baina yangu na yeye. Zaki, please tell me.
Yaani hataki kuwasikia kabisa.
Ah.
Yaani mimi ni huruma zangu tu ambazo zinanifanya mpaka sasa hivi naendelea kuwahudumia. Sawa.
Kambona. Na muda wote huo yeye ndo katupa msaada mimi na mtoto. Sikuwa na jinsi zaidi ya kufanya kile chochote alichokuwa ananiambia. Na yeye pia ndo alinipa ushauri nirudishe mtoto kwa mama.
Basi. Basi. Natosha, sina.
Alikushikia akili mwanangu. Pesa alizokuwa akikupa, mipango yote ya kuhama ni Kambona, na mimi ndio nilikuwa nikimpelekea ujumbe. Hata namba ya dharura ya Kambona ya simu mimi ndio niliyempa.
Kambona.
Sasa mbona unamkatia simu?
We, nipokee. Yaani unajua mimi siwezi kupokea simu yake huyo. Kwa sababu mimi ujue ni huruma zangu tu niweze kukusaidia kukuleta hapa. Nikipokea simu yake akijua kwamba mimi niko na wewe. Hey, huyu anaweza akaniua mimi huyu. Unajua Kambona ni muuaji. Yaani ni mtu mbaya mimi nakwambia. Alafu sasa ningepokea tu hizi simu, unajua askari huwa wanaweza wakatrack namba ya mtu ambaye huwa anawasiliana na mtu anaomtafuta. Wakitrack namba wakagundua kwamba huwa anaongea ongea na mimi, ni hatari kwangu. Sasa wewe hili swala la kuwasiliana naye liache. Yule ni mtu mbaya, mimi sitaki kuwasiliana naye kabisa. Na huruma zangu tu mimi nimeamua mimi nikasema nikulete hapa utulie, sio nyumba imekaa vizuri. Nyumba nzuri hii, tulia hapa wewe, usijali, kila kitu utapata. Lakini mahusiano na huyu mtu katisha kabisa.
Elewa mama. Sasa mbona unalia sasa? Eti. Tulia mama, usilie mama. Mimi nimekuhendo jamani vizuri, mtoto na wewe unaanza kulia tena jamani. Usijali mamangu. Nyamaza basi. Usijali, mimi nipo. Mimi nipo. Yaani Kambona yule ni mtu mbaya sana. Eti. Kwa nini ninapokuendo hivi mama, kwani kuna shida gani? Wewe tulia, yani ashumu kwamba uko na Kambona. Wewe unampenda sana Kambona. Yaani ukiniona mimi fanya ndo Kambona ndo yuko hapa. Tulia mama.
Zaki mtu mbaya sana.
Siamini kama Zaki kanifanyia. Kanirubuni mpaka kanipa mimba. Kwa hela za mume wangu mwenyewe.
Basi haina jinsi.